SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Kwanza ni kushukuru kwa maswali yako, lakini niseme tu kwamba mimi nimeshukuru kwamba wameweza kuuliza maswali ambayo yanahusiana na ardhi. Kikubwa, usipojua taratibu za kuweza kupata ardhi ya uwekezaji, unaweza ukapata shida sana. Na ndio maana nimesema kuna watu wanakwenda moja kwa moja vijijini bila kupitia taratibu zinazohusika. Kwa hiyo akienda kula anapewa hekari zaidi ya kiwango cha watu wa vijijini wanavyoweza kutoa. Matokeo yake hawezi kupata ile ardhi. Anachotakiwa lazima azingatie, afate taratibu, na kama inazidi kiwango kile, kuna taratibu za kuweza kuipata. Sasa hilo ni la msingi, ndio maana tusema watu wakitaka kuchukua ardhi ya uwekezaji waende kwenye ofisi husika ili waweze kupata taratibu zinazohusika. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana. Na kutoka kwenye hati za kimila kwenda kwenye hati zile za kawaida za muda mrefu, napo kuna taratibu zake. Lazima lile eneo lipitishwe katika kikao cha kijiji, alafu wapeleke halmashauri, halmashauri wakubali, liende kwa Mheshimiwa Rais. Tunaita ule ni uhaulishaji, sema ni general land, ambayo sasa unaweza ukapata ile hati ya umiliki ya miaka hiyo 33 au 66 au 99, na mwenye mamlaka ya kuridhia hiyo ni Mheshimiwa Rais. Kwa watu wakifuata taratibu hizo wala haina shida. Lakini kwa upande wa umiliki wa utoaji wa mikopo wa hati za kimila inafanyika, na tuna mabenki zaidi ya 13 ambayo yameweza kutoa hati hizi za kimila, na ninayo orodha hapa ambayo pengine baadhi wamepata. Kwenye mwaka 2017 kwa takwimu ambazo niko nazo, jumla ya bilioni 59 milioni 184 laki 2 zilitolewa kupitia hati za kimila, na hizi zimetolewa kutoka halmashauri ya Mbozi, halmashauri ya Iringa, Babati, Bariadi, Arumeru, Mbarali, Manyoni, Kilombero, Bagamoyo, Mbinga na Tandahimba. Hawa wote wamepata mikopo benki kwa hati za kimila. Unaona, sharti lililopo tu ni kwamba ile ardhi walau iwe imeendelezwa kidogo, kwamba imeongeza thamani pamoja na kwamba ina hati ya kimila. Na ndio maana nikaa na mjibu aliyekuwa anaongelea habari ya kuwa na silos kwenye nani pale, afa na nyuma mkopo. Anachotakiwa tu maendelezo yale alionayo yanatosha yeye kupewa mkopo. Kwa kikubwa mimi ninachosema watu wafate taratibu. Ukitaka kupata hati ya kimila au hati la muda mrefu, zingatia taratibu kama we ni mwekezaji. Na hati ya kimila inakubalika, lakini ili uwe na uhuru zaidi kama ambavyo wengine wana hofu na hati za kimila japokuwa zinakubalika benki, basi fuata taratibu za kuhaulisha ili upate ile hati ya muda mrefu. Yeah.
Na nilichogundua ni kwamba hati ya kimila haimpi fursa mtu mwingine kutoka maeneo mengine kuwekeza hapo. Ndio labda pengine watu wa mabenki wamekuwa wakioji, inaweza ikabadilishwa ili pale ambapo wanashindwa kupata pesa zao ambazo wamewapa wafanyabiashara wa hilo eneo waweze kuwapa watu wengine kutoka sehemu zingine. Hili nimeona umelitetea, unasema kwamba lazima ile ardhi ibaki kwa kijiji isipelekwe kwa watu wengine.
Yeah, hilo ni la msingi kwa sababu ukiruhusu hiyo na watu wakavamia kwenye vijiji vile, utajikuta ardhi yote ina mtu. Kila ardhi ina mtu. Na sisi tunasema ardhi ni mali ya serikali. Maana ni kwamba serikali ikitaka kufanya uwekezaji basi ina namna ya kuweza kuchukua ardhi ile. Sasa ukiwaachia wakakimbilia wote, kila mmoja anachukua ardhi ya kijiji, tutajikuta hatuna tena ardhi, yote itakuwa imemilikiwa na tutajikuta hatuwezi kuwa na maendelezo. Ukitaka kuitaka tena itabidi kama serikali ulipe pesa nyingi ili uweze kuichukua ile ardhi. Kwa hayo na sababu kwamba mali ni ya kwako kama serikali, alafu ambayo tumempa dhamana Mheshimiwa Rais kuiangalia, alafu unataka kuwekeza shughuli za serikali inabidi uinunue kwa gharama kubwa, kitu ambacho haiwezekani. Kwa ndio maana tunakuwa na reserve. Naweza kusema ile ni kama reserve pia, kwamba ikiweza kufikia mahali sasa tunaiweka kwenye general land, then unakuwa na ardhi ambayo unayo ya kutosha. Sasa ukisema yote iwekwe watu wapewe hati wafanye nini, utajikuta hatuna ardhi tena.
Na ni kwa kiasi gani mtu anaweza akamiliki ardhi kwa vijijini?
Mwisho ni hekari 50, ambapo ndio zile kamati za vijiji kule au serikali ya kijiji ndio ina mamlaka ya kutoa. Mwisho maximum ni 50. Ikizidi hapo lazima upande ngazi nyingine.
Lazima upate ridhaa ya halmashauri kama itakuwa haijavuka ekari 500. Ikivuka 500 lazima iende kwenye ngazi ya kitaifa kwa maana ya wizara. Yeah.
Lakini pamekuwa kuna watu wanamiliki zaidi ya hiyo, hii ikoje?
Anayemiliki zaidi ya hiyo maana yake ni kwamba sio ya kijiji ile, itakuwa ni general land. Maana yake ni kwamba amepata hati ya muda mrefu, kama ni miaka 33, miaka 66 au miaka 99. Lazima atakuwa na ile hati yenyewe hasa ya muda mrefu. Huwezi kuwa na hekari zote hizo alafu huko kijijini ukaniambia kwamba una miliki ardhi hiyo. Mtu wa kijijini wa hati ya kimila kama ana eneo lake, hata kama lingekuwa ni hekari 10, madam ni la kwake, atapata tu ile ile hati ya kimila. Hawezi kupata ile hati nyingine kubwa, kwa sababu tu sheria namba 5 ina restrict, lazima ile ibaki kwa ardhi ya vijiji. Ukitaka hati kubwa lazima uhaulishe uende kwenye sheria namba 4 uweze kupata. Nashukuru.
Sasa hii 50 kwenye labda eneo moja, mtu akiwa na 50 hapa na 50 upande mwingine na upande mwingine, hii inakubalika?
Anakuwa nayo provided iko katika ni mali yake. Kwa sababu kule vijijini pia unaweza ukakuta ana shamba hapa, lingine ana shamba upande wa pili, lingine liko upande wa pili, unaweza ukakuta hayakuungana yote sawa sawa, lakini anaweza kuwa pia yameungana. Kama ni mali yake ni sahihi ya kwake, na hata akipewa hati ya kimila atapewa kama ni 150 ni ya kwake mwenyewe, hiyo bado itabaki kuwa ni hati ya kimila, haiwezi kuvuka kuwa ni mali ya mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo inaruhusiwa kwa mtu ambaye yuko kwenye maeneo. Tunachozungumzia ni kugawa ardhi. Serikali ya kijiji kugawa ardhi kwa mtu tofauti na wale watu wa kijiji ndo restricted kwa hekari 50. Lakini kama ni mwenyeji wa pale, hata angekuwa na hekari 10 ni ya kwake. Mtu wa nje tofauti na wale ndio huyo restricted kwa hekari 50 na sio zaidi ya hapo. Zikizidi hapo lazima zifuate taratibu za kuumilikishwa ardhi.
Migogoro ya ardhi nayo kwa imefika kwenye asilimia ngapi kwenye kutatua?
Siwezi kusema ni asilimia ngapi, lakini tumeshafanya kazi kubwa sana, na ndio maana unaona sasa hivi kelele zimepungua. Sio sawa na tulivyoingia. Tulivyoingia migogoro ilikuwa mingi sana. Tulipokea migogoro zaidi ya 3,000 lakini sasa hivi tumeshaishusha iko chini ya migogoro 1,000. Nadhani iko chini sana zaidi. Kwa hiyo hakuna tena migogoro ya zamani. Tulikuwa tunadili na ile ya zamani na tuka restrict kwamba tusiibue tena, watu wasiibue migogoro mipya. Kwa hiyo kasi ya kutatua migogoro ni kubwa sana. Unamwona Mheshimiwa Waziri anazunguka, mimi nazunguka, na hata makatibu wanazunguka. Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha kwamba migogoro yote inakwisha au inapungua ili watu waweze kufanya kazi zao bila tatizo.
Mipaka inaeleweka, huku mwisho wafugaji, huku wakulima siku hizi.
Mipaka ya kitu gani? Hiyo ndo nimesema mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kama wamepanga mipango lazima utajua mipaka. Kama hakuna mpango wa matumizi bora ya ardhi huwezi kupata mipaka. Na sisi ndo tunashauri lazima kuwepo na mpango wa matumizi bora ya ardhi ambayo kila hatua inafanyika. Kwa hiyo hili linawezekana tu. Asante, nashukuru.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.